Dokta, samahani, naomba kujua zoezi la kufanya maumbile yarudi kuwa ya kawaida ya mwanamke. Nina tatizo la uke mpana. Mtazamaji, karibu kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii. Hii ni chaneli maalum ambayo itakupa elimu sahihi ya mahusiano na elimu ya tendo la ndoa kwa mapana na kwa kirefu zaidi. Huyu ni mtazamaji wangu ambaye ni shabiki wangu ambaye ananifuatilia hapa YouTube. Ameniuliza swali, anahitaji kuweza kufahamu zoezi maalum la kuweza kurudisha maumbile ya uke wa mwanamke, especially kwa yule mwanamke ambaye uke wake umelegea. Na yeye pia ni mmoja ya watu ambao wanapitia changamoto hii. Mtazamaji, iko hivi, takriban leo hii 80% ya wanawake wana changamoto ya maumbile ambayo ni mapana, na hii ni kutokana na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza ni wanawake wengi kuanza tendo la ndoa wakiwa na chini ya umri wa miaka 18. Namaanisha kuna baadhi ya mabinti ambao wanaanza tendo la ndoa wakiwa ni wadogo sana, wengine ni miaka 13, wengine miaka 12, hali ambayo inaanza kupelekea via vyao vya uzazi kuweza kutanuka maradufu. Hivyo inapofikia hatua sasa anapokwenda kuingia kwenye ndoa, hali inazidi kuwa mbaya, na kuna wengine hata hajawahi kupata mtoto, tayari ana changamoto ya maumbile mapana. Moja ya kiashiria ambacho kitaweza kukuonyesha mwanamke una shida ya maumbile mapana ni uke unaojamba wakati wa tendo la ndoa, au muda mwingine unaweza ukawa umeinama, unashangaa hewa inapita katika uke wako. Sasa hiyo sio dalili nzuri. Lakini pia kingine ambacho kitakazo kuweza kujulisha kwamba uke wako umetanuka, kama huu ndio uke sasa, anza kwanza kwa kuingiza kidole chako kimoja. Je, kinaingia vizuri bila shida yoyote? Kisha baada ya hapo ingiza vidole viwili. Je, kinaingia vizuri bila shida yoyote? Ukiona vidole viwili vinaingia bila shida yoyote, jaribu vidole vitatu. Je, vidole vitatu vinaingia bila shida yoyote? Kwa hiyo utakapoona kwamba vidole kuanzia viwili mpaka vitatu vinaingia bila shida yoyote, hicho ni kiashiria kwamba uke wako umebana. Lakini dalili nyingine, je, ukiwa umeweka kidole kimoja unaweza kukibana na maumbile yako? Sasa mwanamke unaweza ukafanya zoezi hili ili kuweza kujichunguza maumbile yako. Lakini muda mwingine wakati wa tendo la ndoa, ule msuguano unaokuwepo unakuwa ni msuguano ambao hata wewe mwenyewe hupati msisimko wa aina yoyote. Hata wewe mwenyewe unajikuta pia unapata changamoto kuweza kufika kileleni. Sasa moja ya vitu ambavyo mwanamke vinaweza vikakusaidia ambayo unapitia changamoto hii, Dr. J nina mazoezi maalum ambayo yanaweza kukusaidia. Kumekuwa na wimbi kubwa la wanawake ambao wanapitia changamoto ya maumbile mapana na mwisho wa siku wanajikuta wanatumia dawa mbalimbali za uzazi za kuweza kurudisha maumbile yao, kwa kushindwa kutambua kwamba zile dawa zitakwenda kuwapa athari katika via vyao vya uzazi. Na kumekuwepo na malalamiko pia kwa baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wakinilalamikia kwamba daktari, nimetumia dawa fulani ya kuweza kurudisha maumbile, nimejikuta naanza kutoa harufu katika uke wangu. Sasa unapoweka dawa aina yoyote katika uke wako, kinachotokea ni nini? Kinachotokea maana yake unakwenda kuua wale bakteria maalum ambao wamewekwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kulinda uke wako. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba unapoweka pale sio kwamba itasaidia. Swala la kuweza kulegea uke ni swala ambalo linahusisha misuli ambayo imelegea. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuweza kurudisha ile misuli iweze kubana. Kwa hiyo utakapoweka dawa, maana yake ile dawa inaweza kukusaidia kuziba tu hapa juu, lakini huku ndani pakabaki hivyo hivyo pako wazi. Sasa mwanamke ambaye unatazama sasa hivi, unatakiwa ufanye mazoezi maalum kwa ajili ya kuweza kurudisha uke wako katika hali nzuri. Sasa kama wewe ni mwanamke unapitia katika hii changamoto, ninaomba tuweze kuwasiliana niweze kukusaidia. Nina video maalum ambazo naweza nikakutumia kwa njia ya Telegram. Video hizi zinaonyesha mazoezi ya kitaalamu na ndani ya video hizi nimeweka maelekezo yangu au nimeingiza sauti yangu ndani yake, ninakuelekeza kwa vitendo. Ukiweza kuyafanya mazoezi haya kwa muda usiopungua miezi 3 mpaka miezi 6, uke wako utarudi katika hali ya kawaida kabisa. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Sipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha naharibu via vyako vya uzazi, naharibu mfumo wako wa uzazi. Nina uwezo wa kuchukua dawa yoyote na kuitangaza kwamba hii ni dawa ya kuongeza maumbile, lakini mwisho wa siku watu watakapokuwa wanaharibikiwa via vyao vya uzazi, hata Mwenyezi Mungu hawezi kufurahia na mimi. Kwa hiyo lazima nikufundishe kitu ambacho ni sahihi na wewe mwenyewe kitakwenda kukusaidia katika mahusiano yako, ili leo na kesho urudi kwangu na kunishukuru, sio unilaumu. Kwa hiyo ninakusihi, kama umekuwa ni mwanamke ambaye wengine wanadanganya, wanaambia weka limao, weka sijui nini, hapana. Hakuna ukweli wowote katika hiyo. Utakachokifanya maana yake utakwenda kuua bakteria maalum ambao wapo katika ndani ya uke wako, na kitakachotokea wengi wao wamejikuta wanapata fungus za kudumu, wengi wao wanapata mwasho wa ukeni mara kwa mara, wengi wao wanapelekea harufu mbaya ukeni, hali ambayo inawakosesha hata amani wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo kama ni mwanamke unapitia changamoto hii, ninaomba tuweze kuwasiliana. Hizi video gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Unawezekana unasuka nywele za shilingi 15,000, za 20,000, za 30,000, lakini gharama ya video hizi ni shilingi 10,000 tu. Nipigie tuwasiliane, nitakuwekea katika Telegram. Hakikisha simu yako iwe na program ile ya Telegram. Ingia Play Store, andika Telegram, download. Ukisha download nipigie. Mwambie daktari, naitwa mtu fulani, nimeona video yako YouTube, unaelezea kuhusiana na mtu ambaye una mazoezi maalum ambayo yanaweza kanisaidia kuweza kurudisha maumbile yangu vizuri. Ukiweza kuyafanya mazoezi haya kwa uaminifu, ni ndani ya miezi 3 mpaka miezi 6 maumbile ya uke wako, kuma yako itarudi katika hali ya kubana vizuri kama ilivyokuwa hapo awali. Nina shahidi za wanawake zaidi ya 30 ambao tayari walishanunua video hizi na wamepata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo na wewe kama uko hapa YouTube, nakukaribisha kwa mara ya kwanza. Naomba nipigie simu niweze kutumia hizi video kwa njia ya Telegram. Nipigie simu kwenye namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki sana.